Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Qur'ani ni kitabu kilichotungwa na Yesu Kristo mwenyewe. Kubali ukatae, lakini haitobadilisha ukweli huu kwamba Qur'ani ni kitabu cha mafumbo ya mashairi yaliyotungwa na Yesu Kristo mwenyewe kwa kutumia kanuni ngumu ambayo haikuweza kuvumbuliwa na mtu yeyote katika uso wa dunia katika kipindi chochote kile, kasoro tu katika kipindi hiki cha mwisho wa dunia. Ndipo sasa Roho Mtakatifu amekubali kwamba tuweze kugundua kanuni zilizofichwa zilizotumika kutengeneza aya na kupangilia aya za kitabu cha Qur'an kama inavyoeleza kile kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi wa 11. Katika kitabu hicho cha Ufunuo tutakaposoma tutakuja kujua kwamba Qur'ani ilifichwa ili ifunuliwe katika nyakati za mwisho, na kwa kufunuliwa kwake ndipo sasa umma wa Mungu wote unajumuika na kuwa kitu kimoja. Upande wa kulia kuna umma wa Mwenyezi Mungu utakaojumuisha watu wote, kabila na dini zote katika imani moja ya Mwenyezi Mungu chini ya matengenezo, mwavuli wa matengenezo ambao ndugu zetu Waislamu wao wanaita Al-Mahdi. Upande wa kushoto anakuwepo mpinga Kristo atakayeunganisha vile vile dini zote na kabila zote katika mwavuli wake wa mpinga Kristo, ili hali amejivika vazi la kondoo. Kwa hiyo ziko kambi mbili. Kambi hii ya upande wa kulia ni kambi ambayo itaunganishwa baada ya ukweli wote kuvumbuliwa, na ukweli huu umetabiriwa kwenye kitabu cha Ufunuo 10 mstari ule wa kwanza hadi 11 kwamba mafunuo haya yatakuja kutolewa na tofauti katika watu zitaondolewa, ili kwamba watu wote waweze kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Wakati huo likiendelea, upande wa kushoto, mrengo wa kushoto, atakuwepo mpinga Kristo. Sasa Biblia na kitabu cha Qur'an kimeandaliwa na Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu, na kitabu kile cha Qur'an kimetungwa aya kwa aya na Yesu Kristo mwenyewe. Biblia imeelezea mafungu kadhaa juu ya chanzo cha kitabu cha Qur'an, na kama ambavyo nimekwisha kuongea kwenye video ya kwanza, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, sasa niko kwenye sehemu ya tatu, na kuomba wewe ambaye ndio unaangalia video hii kwa mara ya kwanza uanze kwanza na ile sehemu ya kwanza na tena uende kwenye sehemu ya pili, ndipo uweze kuendelea na hii. Yawezekana jambo hili ni geni kwenye masikio yako, kwa sababu mchungaji wako hakuweza kukueleza hili kwa sababu hata yeye hajui. Padri wako hakuweza kukueleza hili kwa sababu hata yeye hajui. Askofu wako hakuweza kukueleza hili kwa sababu hata yeye hajui. Mwalimu wako wa dini hakuweza kukueleza hili kwa sababu hata yeye hajui. Shehe wako hakuweza kukueleza hili kwa sababu hata yeye hajui. Rabi wako hakuweza kukueleza hili kwa sababu hata yeye hajui. Lakini sasa, mtumishi wa Mungu, ninakueleza jambo hili ili sasa uweze kuelewa kwamba umefika muda sasa, lazima sasa Wakristo tutumie kitabu cha Qur'an, lakini kwa kufuata kanuni ambazo ziko mle. La Waislamu vile vile imefika wakati sasa lazima tumpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu na kubatizwa na kuwa tayari kwa ajili ya kukombolewa katika nyakati za mwisho. Katika sehemu ya kwanza ya kitabu ya video hii na sehemu ya pili tumeongelea vitabu kadhaa.
Leo tunaongelea kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 2 hadi wa 5. Ni tarehe 31 mwezi wa kwanza, siku ya Jumamosi. Kama ambavyo niliwaambia kwamba kila Jumamosi nitakuwa nikija kwenu kila Jumamosi. Kwa nini? Kwa sababu Jumamosi ni siku takatifu ya Bwana. Hivyo basi kila Jumamosi nitakuwa nikija kwenu na neno geni katika masikio yenu. Kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 2 hadi wa 5 kinasomeka: Bwana akanijibu akasema, andika njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokuwa ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Naam, pamoja na hayo, divai ni mchumi mdanganyifu, mtu wa kiburi asiyekaa nyumbani mwake. Huongeza tamaa yake kama kuzimu, naye huwa kama mauti. Hawezi kushibishwa, bali hujikusanyia mataifa yote, hujiwekea kabila zote chungu chungu. Mwisho wa kunukuu. Qurani ni kileo chenye kusomeka kama maji, na kila asomaye lazima alewe. Na ndio maana kitabu cha Qurani ni kitamu sana katika kusoma, na kitabu cha Qurani watu wamekikariri kutoka sura hii hadi sura hii, aya hii hadi aya hii, na wengine wamekariri kitabu chote kwa sababu kimetengenezwa katika mfumo wa maji. Lakini niseme kwamba ni kileo, kinalewesha, maana ukionja utapenda uendelee, uendelee, uendelee. Na Uislamu ni kama kaburi ama mauti. Maana yake nini? Maana yake inafika kote. Kaburi liko kote, mauti yako kote. Hata wewe hapo una kaburi lako, hata wewe hapo ulipo una mauti yako, na mimi hapa na kaburi langu. Kwa hiyo kote, na Uislamu unafika kote. Pia imekusanya kabila za watu na misikiti imejengwa kote. Lakini hii ni pombe. Tukisema divai ni pombe, na imetengenezwa na Yesu Kristo hii pombe kidanganyifu. Narudia tena, Qurani ni pombe yenye kulewesha iliyotengenezwa na Yesu kidanganyifu kwa muda, ili kwamba mafumbo haya yaweze kufichwa kwa muda mrefu katika macho na fikra za watu, na mwisho wake kuja kufunuliwa muda wa mwisho. Si mara ya kwanza Yesu kutengeneza pombe, lakini katika huu mwaka wa 600 Yesu AD, Yesu ametutengenezea pombe inaitwa Qur'an. Lakini katika Biblia tukisoma katika kitabu cha Yohana 2 mstari ule wa kwanza hadi wa 25, Yesu alitengeneza pombe vile vile kwenye harusi ile Kana Galili, Kana ya Galilaya, mji ule wa Kana katika mkoa wa Galilaya ambako Yesu Kristo na wanafunzi wake walienda kwenye harusi. Pombe ilikuwa imekwisha. Pombe ilipokwisha, kulikuwa kuna vyungu, mitungi sita. Aliamrisha mitungi ile ikajazwa maji na ikatengenezwa pombe kali, pombe kali, na watu wakanywa na watu wakalewa. Mitungi sita, watu walikunywa na watu wakafurahi na watu wakalewa. Mimi nimetoka kwenye msingi wa dhehebu la Waadventista wa Sabato. Kuna mafundisho ambayo tunayapotosha katika Waadventista. Tunasema Msiseme alitengeneza pombe. Itaonekana kwamba Yesu kumbe anasapoti pombe. Semeni alitengeneza kinywaji fulani kilikuwepo cha juice ya zabibu. Ndugu zangu, tusipeane uongo. Wana wa Israeli walikuwa ni walevi, walikuwa wanakunywa pombe kwenye harusi, walikuwa wanakunywa pombe, na kilichotengenezwa pale kilikuwa ni pombe, na alitengeneza ile pombe alikuwa ni Yesu Kristo. Ujanja ujanja kana kwamba tunataka kumsaidia Mwenyezi Mungu, haipo. Hatumsaidii chochote kwa sababu hatuelewi chochote. Na hii ndio maana hata ya mafumbo ya Qur'ani bado watu wameshindwa kuelewa mpaka leo. Sasa mimi nimepewa, nisikilize mimi. Najua kuna watu wamepewa karama za kufufua, wanafufua. Ukisikia kwamba watumishi wa Mungu wanafufua, sio maigizo, kweli wanafufua. Kuna watu wanaponya, ni kweli wanaponya, sio maigizo, wanaponya. Kuna watu wanafungua watu kutoka kwenye mizigo ya kishetani, ni kweli wanafungua, hizo karama zipo. Na mimi nimepewa karama ya kufumbua maneno magumu yaliyofichika katika kitabu cha Qur'ani na kitabu cha Biblia na katika historia na mambo yote ya kale. Nimepewa. Na ni mimi tu kwenye uso wa dunia. Ni mimi tu kwenye uso wa dunia. Sasa kitabu hiki cha Habakuki 2 kinatufundisha juu ya sura ya Qur'ani. Tunaweza kuelewa Qur'ani na kujifunza habari zake na tukajua kwamba huu ni mvinyo kama ule ambao Yesu alitengeneza pale Kana Galili katika hicho kipindi cha nyuma, na Yesu Kristo akaja akatengeneza mvinyo mwingine. Kwa nini alitengeneza mvinyo huu wa Qur'ani? Alitengeneza huu mvinyo wa Qur'ani kwa sababu neno la Mungu lilikuwa limekwisha, kama kwenye ile harusi ya Kana Galili ambapo divai ilikwisha, pombe ilikwisha. Na wakati Qur'ani inachoka kwenye mwaka wa 600, nikwambie neno la Mungu lilikuwa sasa limekwisha kuharibiwa katika uso wa dunia. Wayahudi walikuwa wamekwisha kubadilika. Lakini wakati huo huo, tunaposema kwamba Qur'ani ni divai, Qur'ani ni kileo, na kwamba kanuni zake zimefichwa na kwamba ndipo saizi zinawekwa wazi. Je, ina maana kwamba wale ambao waliaga dunia kabla ya kanuni hizi kugunduliwa, maana yake wataenda motoni? Je, maana yake watakuwa wamekosea? Kitabu hicho cha Habakuki 2 mstari wa 2 hadi wa 5 kwenye ile fungu la 4 inatuambia jambo jingine, inasema tazama roho yake hujivuna, lakini haina unyofu ndani yake. Kitabu hicho hakikunyooka, kimefichwa fichwa maana yake. Anaendelea kusema lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake, kwamba japokuwa kimetengenezwa kwa mafumbo, lakini mtu mwenye haki kwa imani hiyo hiyo ataishi kwa hiyo. Kwa maana hiyo, hata katika Uislamu wale waliokuwa wamekamata kitabu cha Qur'ani vizuri wakiwa na imani, lakini walifariki, waliaga dunia kabla ya kanuni hizi kugundulika, wataishi kwa imani ile waliokamata. Kwa hiyo kuna Waislamu wengi waliokufa kwenye Uislamu bila kufahamu kweli huu ambao wataenda mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu Habakuki 2 mstari ule unasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Lakini sasa sisi wengine ambao sasa ndio tumekwisha kujua kanuni hizi, tufanye nini? Lazima sasa tufuatilie kanuni hizi na tubadilike. Tufuatilie kanuni hizi na tubadilike. Mimi nimetumwa kukufundisha wewe kanuni hizi za usomaji wa kitabu cha Qur'an, kwa sababu kama ambavyo ulisikia kwenye ile sehemu ya pili ya video hii ambayo ilikuwa ni Isaya 28 mstari wa 9 hadi 11, ilikuwa inasema kitabu cha Qur'ani kimechanganywa, aya hii inafuatiwa na aya ile ya sura nyingine na aya ile ya sura nyingine na aya kwa kanuni maalum, huku kidogo Mwandishi wa Isaya anasema huku kidogo kule kidogo, kanuni juu ya kanuni, sheria juu ya sheria, kimechanganywa. Sasa mimi nimekuletea sasa kanuni za kugundua ni kitabu kipi kinapoanza na kipi kinachofuatia na kipi ni cha mwisho. Hii ni neema kubwa, na labda tu nikudokezee kwamba kwa kanuni hizo, fungu la kwanza kabisa ya Qur'ani ni Qur'ani 20 aya ya kwanza, yaani sura Taha 20 ile aya ya kwanza. Hilo ndio fungu la kwanza kabisa kwenye Qur'ani, na lina neno moja, Taha. Herufi zake zinaleta jumla ya namba 14. Ukiangalia kwenye jimetria, hiyo inaitwa jimetria, geometric value, jimetria ndiyo aya yenye namba ndogo kwenye Qur'ani na ndiyo inayoanza Qur'ani. Sasa ukiangalia katika kitabu cha Qur'ani hii ambayo sasa katika mapokeo kama tulivyopata, tumeanza na sura Al-Fatiha, Al-Fatiha 1 ile aya ya kwanza ambayo ni Qur'ani 1:1, lakini hiyo sio aya inayoanza kwa sababu jimetria yake ni kubwa. Kumbe jimetria inayoanza ni ile sura Taha ambayo ni Qur'ani 20:1, kwa sababu jimetria yake ni 14. Kwa hiyo tunapanga kitabu cha Qur'ani kwa kufuata jimetria zake. Jimetria ndogo inaanza mpaka jimetria ya mwisho. Lakini hizo kanuni zinakuja. Tayari nimekwisha kuachilia vitabu. Vitabu vyote vinapatikana katika engine ya Google. Viko kwenye Amazon. Soma kitabu ambacho kinaitwa The Mystery of the Holy Quran, Mahdi and Messiah. The Mystery of the Holy Quran, Mahdi and Messiah. Na kitabu kingine ambacho kinaitwa The Treasure of Kaaba, The Certainty Volume 1. Na kuna volume 2 na 3 na vingine. Soma hivyo vitabu. Ndugu mcha Mungu na muumini wa Mungu, dunia haina nafasi tena. Na sura hizi na kanuni hizi zilizofichwa sasa tumezileta. Ukisikia neno hili mwambie mwenzio. Ukisikia neno hili mwambie mwenzio. Hata kama utatambaa kwenye barafu kwa kutumia tumbo, hata kama utatambaa, mwambie mwenzio. Mwambie nimesikia maneno yale tuliyasubiria. Jumamosi inayokuja tutaongelea kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi 11 ambayo inaongelea kitabu cha Qur'an. Kabla hatujaenda kwenye kanuni zingine, kabla hatujachimba ndani na kuomba, kama ulikuwa hujasubscribe, hebu subscribe. Subscribe ili kila napokuja upate, alafu share, alafu like. Lakini vile vile ukisha subscribe hapo chini ukashare na kulike, kumbuka kwamba nafanya kazi katika mazingira magumu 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 kuliko kama unavyoona. Nashukuru kwa wale ambao wananisapoti kwa sadaka zao, nashukuru na wewe kuwa mmoja wao. Hii ndiyo tunayoita uvuvio wa mwisho, na hii ndiyo uamsho. Tutajifunza wote kadri Mungu anavyotujalia neema ya kuishi. Wote tukiwa tunamsubiria Yesu Kristo katika dakika ya mwisho, na muda umebaki ni kidogo sana. Amina, amina, amina.